Mshtuko, Senzo kung'oka Yanga. Uongozi wa Yanga umetangaza rasmi kutoendelea kufanya kazi na Senzo Mbatha Mazingisa mara baada ya kiongozi huyo kuomba kutoendelea kuitumikia timu hiyo kufuatia mkataba wake kumalizika. Senzo ambaye hapo awali alijiunga na Yanga akitokea Simba kama mshauri wa mabadiliko ndani ya timu hiyo kabla ya kuja kuwa ofisa mtendaji mkuu yani CEO wa timu hiyo. Uongozi wa Yanga umetangaza kuwa kamati ya utendaji imeridhia na ombi lake la kutomuongezea mkataba kufuatia mkataba wake wa awali kumalizika jana Jumapili Agosti 31, 2022. Barua ya Yanga kuamua kuachana na Senzo, raia wa Afrika Kusini, imeeleza kuwa ni yeye mwenyewe ameomba kutoongeza mkataba, lakini kuna sintofahamu kubwa huku kila mtu akisema lake. Baadhi ya watu wanaamini Senzo hakuunga mkono suala la Bernard Morrison kurejeshwa Yanga kwa kuwa amekuwa muumini mkubwa wa masuala ya nidhamu kwanza. Hata hivyo, mashabiki wengi wa Yanga wameonekana kushtukwa na kuondoka kwa kigogo huyo ambaye ndiye aliyekuwa msuka mipango wa timu na ndiye anayetajwa kuanzisha mfumo wa mashabiki nchi nzima kusajili, hatua ambayo iliwaingizia Yanga kiasi cha shilingi bilioni 1.7 msimu uliopita. Senzo ni kiongozi ambaye anajua jinsi ya kutumia mashabiki kuingiza fedha katika timu ya mpira wa miguu. Yanga chini ya Senzo amefanikiwa kutoa mataji matatu katika msimu uliopita ambayo ni kombe la ligi kuu, kombe la FA na ngao ya jamii. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Senzo aliweka picha ya viongozi aliofanya nao kazi akiwemo rais wa Yanga Hersi Said, aliyekuwa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela, Arafat Haji na wengineo, jambo ambalo linaonyesha kuwa anashukuru kwa kufanya nao kazi na huku akionyesha kuwa anaaga. Yanga nao waliweka taarifa rasmi mtandaoni wakimshukuru Senzo kwa kazi aliyofanya katika kipindi chote alichokuwa kiongozi klabuni hapo. Senzo ashtua. Wanachama na mashabiki wa Yanga wamepata mshtuko mkubwa baada ya kupata taarifa juzi usiku juu ya ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa kugoma kuongeza mkataba, lakini mwenyewe amevunja ukimya na kufunga kila kitu ikiwemo ishu ya nyota aliyerejea Yanga Bernard Morrison. Uongozi wa Yanga ulitoa taarifa usiku wa juzi ikimshukuru Senzo kwa utumishi wake uliotukuka klabuni hapo miaka miwili iliyopita na kufanya mitandaoni mjadala kwa wadau wa soka hususan wana Yanga ni juu ya kitendo cha kigogo huyo kuachana na Yanga kuanzia rasmi leo Agosti mosi. Hata hivyo, chombo kimoja cha habari nchini kilimsaka Senzo na kufanya mahojiano maalum ambapo aliweka bayana kwamba kuondoka kwake Jangwani wala sio kwa jambo baya kama wadau wengi wanavyovumisha mitandaoni na kusisitiza kuondoka ni mipango yake ya maisha ya nje ya Tanzania. Senzo aliwashusha presha mashabiki wa Yanga akiwaambia kwamba kamwe hawezi kurejea Simba kwa sasa wala kufanya kazi klabu nyingine ikiwemo Azam, na kwamba atafanya kazi nje ya Tanzania, huku akiongeza yeye ni mwanachama wa klabu hiyo. Na nukuu alichokizungumza: "Ni uamuzi wangu kwa mustakabali wa maisha yangu. Hakuna kibaya chochote kinachoniondoa hapa Yanga. Hii ni familia yangu nami ni mwanachama. Hili naomba watu wanielewe rasmi kutoka kwangu, alisema Senzo na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu alichokizungumza: "Nimeona watu wanauliza kama narejea Simba au nakwenda Azam, niwaambie hapana. Sitakwenda huko na kwenda kufanya kazi zangu nje ya Tanzania. Mimi ni mwanachama wa Yanga na nina kadi ya wanachama. Nimefurahi sana kufanya kazi hapa nchini, alisema Senzo Mazingisa. Aliongeza na imani kubwa na uongozi wa rais mpya wa Yanga Injinia Hersi Said na kwamba uongozi huo utafanya makubwa ndani ya klabu hiyo na yuko tayari kuwashauri wakati wowote. Na nukuu alichokizungumza: "Hersi Said ni rafiki na kaka yangu pamoja na Arafat Haji na wajumbe wote wa kamati ya utendaji. Bahati mbaya naondoka wakati sijafanya nao kazi, lakini wote nimekuwa nikishirikiana nao vizuri ndani na nje ya klabu, alisema Senzo aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa Simba, na kuongeza kwamba naendelea hapa kunukuu: Naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi katika utawala huu. Wananchi wenzangu wawape viongozi ushirikiano na washukuru serikali ya Tanzania, mamlaka ya vibali vya kazi, shirikisho la soka, bodi ya ligi na wote nilioshirikiana nao hapa. Naamini kila mmoja anafurahia jinsi tulivyoshirikiana, alisema Senzo Mazingisa. Kuhusu kupishana kwake mara mbili na kiungo mshambuliaji Bernard Morrison, Senzo alisema wala hana tatizo na usajili wa nyota huyo kutoka Ghana na kwamba alihusika mara zote kumsajili ndani ya klabu hizo kubwa nchini za Simba na Yanga. Na nukuu alichozungumza: niliwahi kuambia juu ya Morrison, bahati mbaya hapa Tanzania uongo hupewa nafasi kubwa kusambaa. Nilisema nilipokuwa Simba nilihusika kumleta Morrison pale, ila wakati anafika nilikuwa naondoka klabuni hapo, alisema Senzo na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, nilipokuwa Yanga pia imekuwa hivyo hivyo. Viongozi wenzangu wanajua jinsi tulivyoshirikiana kumleta huyu Morrison. Ni mchezaji bora bila kuangalia mambo yake yanayosemwa. Nina imani kubwa atakwenda kufanyia kazi kubwa wananchi ambao wamempokea tena bila kinyongo. Hata mimi nitafarijika nikisikia Morrison akiwa anafanya kazi bora hapa. Unajua, hata wakati na kuja hapa Yanga natokea Simba, wako ambao waliniona mpuuzi naacha klabu nzuri na kwenda timu isiyokuwa na rekodi ya kuchukua mataji wala uongozi bora, ila nilikuwa na uhakika na kwenda kuungana na familia salama, na sasa wanaona juhudi ya kazi yetu, alisema Senzo Mazingisa.